Msanii Alikiba kutokea nchini Tanzania of course alikuwa na show kule Mwanza, na of course show yake ilikuwa ni kali by the way, ilikuwa ni show fulani vya Kinyamwezi. Kama uliweza kupata time ya kuweza kuiangalia ama kuitazama, of course ilikuwa ni show yake fulani vikali kinoma. Sasa wakati ipo kwenye stage Alikiba kuna kauli ambayo aliizungumza, ambapo hiyo kauli imeweza kuzua taharuki bana. Yaani maneno yamekuwa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kauli ambayo ameizungumza Alikiba. Alisema kwamba right now means kwamba kwa sasa hivi watatoa nyimbo nyingi sana, umeelewa vizuri, watatoa nyimbo nyingine na nyingine na nyingine, lakini yeye atakuja atatoa nyimbo yake moja tu, umeelewa vizuri, yo man. Means kwamba huu ulikuwa ni ujumbe ambao alikuwa anatoa, means kwamba alikuwa anautoa kwa wasanii bana, kwamba sasa hivi watatoa nyimbo nyingi sana, lakini yeye atakuja kutoa moja tu, alafu wote watakuwa design fulani hivi kama amewakalisha na vitu kama hivyo, umeelewa vizuri. Sasa of course comments kwenye mitandao ya kijamii watu wengi walikuwa wanasema kwamba hii kauli ambayo kaizungumza Alikiba ameweza kumlenga Diamond Platnumz, lakini kila wengine wakisema kwamba ameweza kuwa challenge baadhi ya wasanii wa Bongo Flava na vitu kama hivyo. Sasa nitakuwekea hii video uweze kuitazama, lakini pia utuambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post. Unahisi kwamba hii kauli ambayo kaizungumza Alikiba, je, kamtarget Diamond Platnumz ama kamtarget nani? Lakini pia kwa mujibu wa wengi wanasema kwamba kamtarget Diamond Platnumz, lakini pia Diamond mpaka sasa hivi hajaweza kumjibu Alikiba chochote kuhusu hichi kitu ambacho amekizungumza Alikiba. Tuambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post.
Right now watatoa ngoma zingine na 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 zingine, watatoa zingine afu mimi natoa nyingine moja. Thank you. Yeah, them sugar and
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.